Siku chache baada ya jengo la ghorofa 6 kuporomoka na kusababisha kifo cha watu wawili na hata wengi kukosa makao, polisi wamemkamata mmiliki wa jengo hilo. Jennifer Kamau ametiwa mbaroni hii leo katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA alipokuwa akijaribu kuondoka nchini kuelekea Texas, Marekani. Hata hivyo, Jennifer wakati alikuwa anakamatwa alidai kuwa mgonjwa na kukimbizwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi, ambapo anapokea matibabu kabla ya kufikishwa mahakamani. Kaunti ya Kiambu imegonga vichwa vya habari kutokana na kuongezeka kwa visa vya majengo kuporomoka, ya hivi punde ikiwa leo saa 10 alfajiri eneo la Ruiru, ambapo jengo liliporomoka masaa machache baada ya wapangaji kuondolewa.
We have lost approximately 200 people, 200 persons since 1990 due to the lack of practical implementation of the Abstract of Occupational Safety and Health Act of 2017. Professionalism, standardization and formalization has become the elephant in the house.
I have received some buildings that are ongoing going on right now, and they were given in August a stoppage notice for 7 days, but nothing has happened, and they are still continuing. And these buildings will be completed, and they will be occupied, and then they will lead to what we have seen here.
Shughuli ya kuwaondoa wapangaji katika jengo hilo lenye ghorofa 5 kuwa na ufa ambalo ulionyesha dalili za kuporomoka.
Currently, 80% of the fundis are informally trained and have acquired skills and experience at work, knowing the how, but very little knowledge on why. As research has confirmed that 48% of quality workmanship in the control of construction is in the control of the site workers. Therefore, the safe implementation process of the massive construction projects in the country becomes questionable.
Jumapili jioni, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi alikuwa na shughuli ya kuwaondoa wapangaji katika jengo hilo lenye ghorofa 5 kuwa na ufa ambao ulionyesha dalili za kuporomoka.
We don't take it lightly, and knowing very well that very little has been done so far to stop this kind of trend.
That most likely the people who are living in this building have reported or had reported earlier to the owners and also to the authority without much response.
Kamishna wa kaunti ya Kiambu anasema kuwa maafisa kutoka serikali kuu wameungana na wale wa serikali ya kaunti kuunda kikosi ambacho kitazuru kaunti nzima kukagua ubora wa majengo ili kuzuia visa vya kama hivi siku za usoni. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odi Francis.